Timbo.
Na mambo vipi mdau wetu wa Sokabet? Leo katika TV yako ama simu yako ama sijui nini yako hiyo, unaweza kutupata moja kwa moja sisi kutoka Sokabet HQ Wongli 640 nikiwa na dada yangu kipenzi kabisa.
Yes, upo na mimi Ruth na tupo leo kwa ajili ya kuwatangaza washindi wetu wa Sokabank milioni 200 wa mwezi March.
Watu 200 wanaenda kugawana kitita cha shilingi milioni 200 tayari ilishapita, na leo ndo siku ya sisi kuwaambia kwamba wewe unakumbuka ulishinda wewe. Unajua hivyo kama ulishinda kabisa.
Inabidi tuwa taarifa.
Moja kwa moja yani tunaenda sasa kuwapigia simu, na hili jukumu ni mwachie dada yangu kipenzi hapa aweze kuhungurumisha nao. Naam kabisa.
Na tunaanza na simu yetu. Hello.
Eh,
Habari?
safi kwema.
Salama. Sokabet huduma kwa wateja, unazungumza na Ruth. Natumaini naongea na mdau wetu pendwa wa Sokabet.
Kabisa.
Wewe ni mshabiki sana wa michezo ya slots.
Kabisa.
Unapendelea kucheza mchezo gani?
Yaani sidangani, huwa mara nyingi natumii kusoma yani majina yale, sawa.
Okay. Unaingia tu kwenye mchezo umeuelewa, unatupia dau lako, unasubiri ushindi au sio?
Eh,
Sawa, sasa tumekupigia simu kukufahamisha kuhusu Sokabet Tournament ambayo ilikuwa ya mwezi uliopita, ulikuwa unaifahamu?
nilikuwa naifahamu.
Ya, kwenye hiyo tournament wewe ndo umeibuka mshindi wa kwanza katika slots benki ya milioni 30 na wewe umejipatia ushindi wa milioni 15.
15.
Ah, I say.
Hongera sana. Unaweza ukahakiki kwenye akaunti yako au hujaiona?
Nimeiona, nashukuru sana.
Hebu kwa ufupi tu unaweza ukatuhadisia ni vipi ambavyo ulijisikia baada ya kuona pesa imekuwa kubwa kidogo alafu bila taarifa yoyote kupokea kutoka Sokabet?
Yaani kiukweli binafsi kwanza nilishtuka kwa sababu milioni 15 ni hela kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Yaani tusidanganyane, kwa sisi ambao kipato chetu ni cha chini, ni pesa kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo nilishtuka, na baada ya kujaribu kutoa milioni 1 nikaona imebaki 14, nikasema haya ni maajabu gani haya?
Sana.
Hapana, hayo ni maajabu ya Sokabet. Hiyo milioni 15 ni ya kwako wewe, utaamua uitoe au uendelee kubashiri. Sasa kwa hii milioni 15 una mpango kuitumia vipi yani?
Yaani kwanza, cha kwanza ambacho mnatakiwa mkifahamu hapa nilipo, nilikuwa nimetoka niko kuna mimi nilikuwa na kijana wangu, nilikuwa na dalali, tumetoka kuangalia nyumba ambayo inauzwa milioni 8 na hiyo nyumba haijaisha.
Ndio. Aya.
Mimi naichukua hiyo nyumba nitaimalizia mimi mwenyewe kupitia hiyo hiyo hela.
Ndio.
Safi sana, hongera sana, hongera sana.
I say.
Endelea kuweka dau lako na unaweza ukapata ushindi mkubwa zaidi ya milioni 15. Kuna mwezi huu bado tunaendelea na tournament yetu, unaweza ukapata milioni 25, unaweza ukapata milioni 50. Yaani ushindi ni wako tu.
Sisi tunakutakia kila laheri na matumizi mema ya pesa yako tajiri wetu.
Asanteni sana, asanteni sana, nimefurahi.
Karibu sana, nikutakia wakati mwema.
Utushindi sisi.
Naam,
Tukutakia wakati mwema ndugu mteja.
haya, asante sana.
Sawa. I say.
Tayari ameshakuwa baba mwenye nyumba. Alikuwa amehangaika kupanga, sasa hivi ni baba mwenye nyumba, father house.
Bana ni milioni 15. Kasema kanunua nyumba ya milioni 8.
Milioni 8. Safi sana
Umeona sasa milioni 15 inavyoenda kubadili maisha ya mtu?
kabisa, na
Umeona simu moja ya sekunde 10 ya kutoka Sokabet inavyobadili maisha ya mtu? Umeona dakika 10 tu za shilingi 100 yako zinazoweza kubadili maisha yako kwenye michezo ya slots?
ni uamue wewe ushindi wako hivi leo. Slot tournament bado inaendelea.
Naam.
Tumeanza rasmi mwezi huu tarehe 1 na inaisha mwisho wa mwezi.
Naam.
Amua ushindi wako kwa dau la kuanzia shilingi 100 kuingia kwenye tovuti yetu www.sokabet.co.tz.
.tz.
Hivi unapokuwa nyumbani baada ya mihangaiko yako ya siku nzima kutwa kucha, huwa unapendelea kufanya nini? Mimi DC Mwijaku napendelea kucheza mchezo wa madubwi ya mtandaoni, yani slot game kutoka Sokabet. Huku hauhitaji ujuzi wa aina yoyote, ni mwendo wa kuspin na kushinda kila sekunde kwa dau la shilingi 100 tu. Cheza sasa michezo ya slot kutoka Sokabet, uwe miongoni mwa watu 200 watakaojishindia milioni 200 mwisho wa mwezi huu hapa. Tembelea www.sokabet.co.tz.